Wanafunga, wanaloga kupitia nguo za ndani. Sasa ninachosema, Yesu azuie nafsi yako kwenda shimoni, kuna maana nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka useme maneno haya, Zaburi 23 mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sintapungukiwa na kitu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nayaambia matatizo, Bwana ndiyo mchungaji wangu. Mimi sichungwi na wazazi wangu. Ninachungwa na Yesu. Ninachungwa na Yesu. Ninachungwa na Yesu. Ninachungwa na Yesu. Nataka unisikilize. Uliyeolewa, mume wako hawezi kukuchunga usizini. Narudia tena, hata aliyeoa mke wake hawezi kumchunga mume wake, lakini yupo anayeweza kumchunga, anaitwa Yesu. Anajiita yeye ni mchungaji mwema, anatoa uhai kwa ajili ya kondoo. Akuchunge kwa jina la Yesu. Ukiwa kwenye daladala akuchunge, hata ikitaka kutokea ajali akuchunge. Nasema akuchunge kuanzia leo. Ukilala hakikishe uko salama, unapotoka urudi salama, utoke salama na kurudi salama. Sema kwa jina la Yesu, Bwana ndiyo mchungaji wangu. Kuanzia leo mnaonifuatilia hamtanipata kwa jina la Yesu. Mnaoniendea kwa waganga hamtanipata, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mchungaji wangu. Sintapungukiwa na miaka, sintapungukiwa na hela, sintapungukiwa na upako, sintapungukiwa na mafuta, sintapungukiwa na neema, sintapungukiwa na mavazi, sintapungukiwa kiuchumi, kwa sababu Yesu ndiye mchungaji wangu. Mimi nimekuwa mchungaji wa ng'ombe za baba yangu kama Daudi alivyokuwa mchungaji wa kondoo. Mchungaji yuko tayari kulisha shamba la mkulima kwa makusudi ili tu ng'ombe wake washibe. Nimeyafanya hayo wakati nachunga. Tena mchana kama hivi, mchana kama hivi wakulima hawako shambani. Kwa hiyo napitisha mara moja tu alafu naenda. Yaani furaha yangu ilikuwa ni kurudi ng'ombe, yaani matumbo mpaka yamepanuka hivi. Yaani hiyo ndo nasikia vizuri. Kwa hata ninapoona wafugaji wanalisha naelewa tabia za wafugaji, kwa sababu nimechunga na nimekuwa mfugaji na sikuwa kwenye familia ya kawaida. Mchana kama hivi mbugani kule, wakati mwingine unakata yule nzagamba mkubwa kabisa, ile bull Kiingereza wanaita, unaliachia kwenye mpunga au kwenye mahindi ya watu. Wakija kulalamika wanasema lilitoroka. Zamani ni tofauti na sasa hivi. Zamani ilikuwa kule unalisha, mnazungumza anaisha. Kwa hiyo furaha ya mchungaji ni kushibisha. Ndio maana nasema Yesu awe mchungaji wako. Ruhusu Yesu awe mchungaji wako. Ruhusu Yesu akuchunge. Utakula na sehemu ambayo ulikuwa hutarajii kula. Utapata na sehemu ambayo ulikuwa hutegemei kupata. Hebu ushike sadaka yako wakati huu.